Wakenya wetu wengi wanakufa kwa sababu ya hii flood, na tuko na serikali, hakuna muundo msingi waliweka kuhakikisha ya kwamba mambo ya watu kukufa wakati wa mvua inaisha. Mimi chenye ningependa niseme kuhusu barabara zetu zinaharibika. Sasa hii ukienda Thika Road, sana sana Thika Road, ati kuna boat huko Thika Road. Wakenya wanadandia boat huko Thika Road. Na sisi Wakenya tulikatwa pesa zingine tukatoa huko China kwa sababu ya deni, ndio tukuwe na barabara mzuri. Lakini saa hii tunashangaa sana kuona barabara zile zenye zilitumia mabilioni ya pesa saa hii tunatembea na boat badala ya gari ndio itumie. Kwa hivyo mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, serikali ya Kenya Kwanza, saa hii tunajua tunakatwa loan ya China na tuwezi endelea kulipa loan ya China na barabara zetu wa China waliharibu. Tunataka pesa zetu zirudishwe.
Mulete.
Tunataka Wakenya wenyewe
Chap chap.
Eh, tumekataa, tumeshakataa
mkatae kulipa hizi ushuru. Tunataka ya kwamba wa China warudi warekebishe hizi barabara, ndio sisi tutaweza kulipa hizo deni zenye zilibaki.
yote,
Wa China waende
si ndio?
Na kama mutarekebisha hizo barabara,
China.
Eh, hatulipi kuanzia saa hii, hatulipi, hatulipi.
loan hatuwezi lipa, loan hatutalipa. Na ninaambia William Samoei Ruto, tafadhali,
Mwambie
Hizo pesa tukule.
sio tafadhali, please, sio please.
Sio please, fanya lazima. Eh, endelea.
Tunaambia William Samoei Ruto, Wakenya wamechoka, sisi tunataka to move on, lakini tunashangaa sana tunafika kwa mambo ya flood kwa sababu hatuna serikali ile iliweka msingi thabiti ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaokolewa wakati wa mvua.
Ai, ai,
Ni nini serikali haiwezi fanya Kenya hii? Kama ni drainage system wangekuwa wamefanya kitambo, katika maslum, katika urban centers, kila mahali, hadi huko ushago mahali watu wanauliwa, lazima waweke dike huko Kano Plains, lazima waweke dike huko Budalangi,
Yeah.
sio dai dai.
Waeke dai.
ndio hiyo. Lazima waweke kila mbinu yenye inahitajika ili Wakenya wasikufe ovyo ovyo wakati wa flood. Tumekuwa na serikali tangu Kenya ipate uhuru, zote wameangalia hii mvua inakuja na mvua ikisaisha, kila mtu anaenda na shughuli zake. Saa hii chenye inafanyika iwe lesson na iwe ya mwisho kufanyika Kenya yetu. Hatutakubali Wakenya wenzetu wakufe over mia na serikali tuko nao.
Asante.